Wananchi wa wilaya Kaskazini B wameiomba Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar kuzifanyia maboresho baadhi ya sheria. Wameeleza hayo huko Kinduni, wilaya Kaskazini B, mara baada ya kutoa maoni yao kwa tume hiyo katika ukumbi wa baraza la mji la wilaya hiyo. Wamesema wakati umefika sasa wa kuzifanyia maboresho baadhi ya sheria, ikiwemo sheria ya usafirishaji wa watoto pamoja na kurudisha sheria ya zamani ya kutumikia adhabu kwa mwanamume na mwanamke kwa watakaofanya vitendo hivyo.
Kwa majina naitwa Umu Kulthum Mohamed Abdullah. Naiomba tume irudishe ile sheria ambayo mwanamke atafungwa na pamoja na mwanamume.
Naizungumzia kuwa sheria ziwe zinafuata mkondo wake, kwa sababu wale wanaoletwa huku bado wengine wanadhalilishwa.
Hii sheria irekebishwe kutokana na hichi kipengele cha hawa watoto kuanzia umri wa miaka 17, hawa ambao ni wengi wao sasa hivi wanakuwa wanajipeleka wenyewe kwa wanaume.
Naye mwanasheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, Ali Salum Ali, amesema mara baada ya kukamilika kwa hatua hiyo ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, tume itazingatia maoni yao ili sheria za vitendo vya udhalilishaji viwe na haki sawa kwa mwanamume na mwanamke kwa watakaofanya makosa ya vitendo hivyo.
Matumaini yetu sheria itakayotungwa itakuwa nzuri zaidi, ambayo itakuwa ina usawa baina ya mwanamume na mwanamke, kwa sababu sheria iliyokuwepo sasa inamfanya huyu mzalishaji kama mwanamume peke yake, na ambaye ndio anakuwa anakosa. Hata kama mwanamke na yeye alihusika kwa 20% katika mazingira yote ya udhalilishaji, yeye anakuwa hawezi kutiwa hatiani.
Kwa upande wake, afisa wa uhamiaji wilaya Kaskazini B, Inspekta Mabruki Hassan, amesema wakati tume hiyo inaendelea na kukusanya maoni hayo, ni vyema masheha wakatimiza wajibu wao kwa kuwasimamia vizuri wageni kutoka maeneo mbalimbali wanaoingia kwenye shehia zao na kufuata sheria na taratibu ili kuepusha wimbi kubwa la mporomoko wa maadili pamoja na vitendo vya kihalifu.
Watu ambao wanaingia katika sheria zetu tuhakikishe tunawajua, tunawarekodi na tunapata taarifa zao, na hili lisimamiwe na masheha, kwa sababu sheha ndiye mwanzo wa serikali. Tuhakikishe watu wanaoingia katika sheria zetu, vijana wetu, tusimamie maadili, changamoto za madawa ya kulevya.